Leo mambo vipi mtazamaji wa Didas TV? Hii ni time nyingine tena na kusogezea yale matukio ambayo yanatokea kwenye mitaa yetu bwana. Juzi kati kuna tukio limetokea huko mtaani. Kuna bodaboda bwana alifanyiwa kitendo cha kikatili, na hapa nina kakake ambaye anaweza kusimulia mkasa wote ulivyokuwa, maswali ambayo tulikuwa nao kwenye vichwa vyetu. Kaka yetu hapa atatujibu. Kaka, mambo vipi?
Mambo poa.
Mzima?
Nashukuru Mungu.
Kwa ajili ya mtazamaji wa Didas TV unaitwa nani?
Mimi najulikana kama Omari, jina maarufu mtaani Bigi.
Omari au Bigi?
Yeah.
Bigi, wewe ni mzaliwa wapi?
Dar es Salaam.
Da papa.
Yeah, hapa hapa.
Wewe ni mtoto wa Dar es Salaam.
Yeah, mtoto wa mjini.
Umekulia hapa, umesomea hapa hapa, na maisha yako yote hapo hapa.
Yeah, nimezaliwa hapa, nimekuwa hapa, nimesoma hapa, kila kitu nimefanya hapa hapa.
Na wazazi wetu wote hapo hapa.
Of course.
Hongera.
Asante, asante.
Kakaangu, juzi kati kuna tukio fulani hivi lilitokea na inasemekana wewe ni kaka halali wa yule bodaboda aliyofanyia lile tukio. Natamani utupe mkasa kamili, ilikuwa kuwaje hadi kile kitendo yule bodaboda akafanywa vile.
Ni tukio ambalo linahuzunisha, linasikitisha. Na hii kwamba tunazungumza hapa vijana wenzetu wapate kujifunza. Utafutaji upo kweli, tuaso, tupambane, lakini basi isifikie ikafika stage ukafanya kitu cha kukudhalilisha wewe kiutu au kimwili, hata kimaadili ya nchi yetu pia hairuhusu. Huyu dogo ni mdogo wangu wa mtaani, nakaa mtaa mmoja, namjua, na mimi siku nilisikia huyu bwana yeye ni dereva, alipata abiria kumtoa Mbagala kumpeleka Chamazi. Abiria alikuwa ni mzungu. Bana, peleke Chamazi shilingi ngapi? Ni mzungu akamwambia nitakulipa 30,000. Kweli yule akampeleka hadi alipofika kwenye lodge. Baada ya kufika yule mzungu akamwambia yule dogo, sasa mimi nina shida. Akamwambia sawa. Akamwambia bwana, mimi nahitaji mwanaume ambaye atakayeweza kunikidhi mahitaji yangu ya kimwili. Sawa. Akapewa 50,000 na ule mzungu. Kanitafutie mtu ambaye anaweza akafanya iko kitu. Ni jambo ambalo linasikitisha, yani hata kulielezea. Basi yule bwana mdogo kweli akatoka akaenda akazunguka, lakini akabidi akamuuliza huyo mtu, nikimleta kukufanyia hiyo kazi yako unamlipa shilingi ngapi? Akambia nitampa 500,000. Sasa yule bwana akatoka akazunguka akarudi. Akamwambia bwana, sikiliza, hilo dili mimi nafanyaje? Nalitaka. Yaani kwamba kaona bora auze utu wako kwa ajili ya 500,000. 500,000 ni pesa ndogo sana unajua. Kama unaamua kupambana mtoto wa kiume. Umeona? Kwa hiyo akaingiwa na tamaa. Akamwambia bwana, hiyo kazi mimi naiweza. Kwa kama mimi naiweza, wewe nipe hiyo hela. Ambayo unaiweza, sawa. Tuanze kazi. Kweli kaingia ndani wakafanya yao fanya. Basi waliokuwa eneo lile la karibu wakawa wanasimulia, baada ya muda wakasikia kelele chumba fulani kwenye loji. Sasa mbaya zaidi, muhudumu wa kwenye ile loji, yule mvulana wa pikipiki ni mpenzi wake. Umeona vipi? Ndo anakuta mwanaume wake anafanyiwa kile kitu. Kwa yule bwana akawa hali mbaya, sababu akawa amechanika. Umeona? Kwa akachukuliwa yule bwana akapelekwa kuhojiwa kituoni, kituo cha polisi. Bodaboda yule akawa anaulizwa vipi, kuongea akaweza, akapelekwa hospitali. Yule mzungu akawa anahojiwa, bwana mimi alinitoa sehemu fulani nikampa 50,000 nifanyie kazi fulani, yeye akasema anaiweza. Kwa nikamlipa kutokana na kile kitu ambacho kilichotokea.
Hapa mtazamaji wa Didas TV anaweza akajiuliza kwamba hicho kitu ni kitu gani, kwa sababu kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo kaka, kidogo ungeingia deep ili mtazamaji wa Didas TV asiwe na maswali ya kujirudia rudia.
Yaani kwa lugha nyepesi niseme alilawitiwa, kaingiliwa kinyume na maumbile. Umeona? Alilawitiwa huko maeneo ya Chamazi. Kwa sasa hivi yani kwamba imetupa simanzi kiasi ambacho hata sisi kikaa kumuelezea mtu unakaa wapi, unakuwa uwezo ukamwambia bwana mimi niko Chamazi. Unamwambia tu bwana niko rangi tatu, kuona ile niko rangi tatu kwa mbele.
Yaani alifanyiwa, mtazamaji wa Didas TV, alifanyiwa kile kitendo ambacho alifanyiwaga yule kaka yetu askari wa Zenji. Na huyo mzungu alikuwa anakaa hapo hapo Chamazi au alikuwa amekuja tu?
Ya huyo kiukweli sijajua kwamba nahisi sio mtu pale. Sijajua yeye sasa bodaboda alimtolea wapi, ila tu wale safari ilianzia Mbagala. Sasa sijui bwana akatokea Mbagala sehemu gani, kwa hiyo nimeshindwa kufuatilia.
Na yani alimwambia kwamba akamtafutie mtu ambaye anajihusisha na masuala ya mapenzi ya jinsia moja. Yule bodaboda alivyoenda pale akapata tamaa kusema ile 500 niache hivi vya hii kazi na mimi naiweza.
Wakati huo kashapewa 80,000 kwamba 30,000 ya kazi ya pikipiki kumbeba kama abiria, 50,000 ya kwenda kumtafutia ule mtu anayejihusisha na yale mapenzi ya jinsia moja. Kwa hiyo bwana akaingia tamaa, akauliza sasa nikimleta huyo mtu anapata shilingi ngapi? 500,000. Kwa hiyo akaenda, naona kwenye akili yake labda na jinsi alivyomuona yule mtu akahisi kwamba ni kitu ambacho cha mara moja anaweza akakifanya, asijue madhara yake yapoje.
Na huyo bodaboda na familia.
Sijajua kiundani, kwa sababu hata kama una familia watu lazima watakukataa, kwa sababu ni tukio la aibu na ni tukio la kusikitisha.
Lakini wewe ni jirani yake jamani.
Ni kweli, ila siwezi kujua kiundani kama ana familia ya kiivo au vipi.
Hii inamaanisha familia kwamba anaishi na mke wake au anaishi na familia yake au amepanga kama single boy fulani.
Hana mke. Unajua vijana hana mke. Oshe kwa bodaboda, yani ni wachache sana ambao wenye wake wanaofanya matumizi. Kwa hiyo hana mke. Ni mtu tu wa starehe, labda ni hivyo wanawake hivyo.
Na yule mzungu alichukuliwa hatua gani?
Kikweli sijafuatilia kwa sababu nimeona ni mambo ambayo hayanihusu. Ya, ila tu mimi nimejaribu kama funzo kwamba wawe makini vijana au tuwe makini sote kwa ujumla. Dunia sasa hivi imeisha. Kwanza ni kitu ambacho hakipendezi kwa Mungu, lakini pia hata taifa letu haipendi mambo yani nini, mapenzi ya jinsia moja sio mazuri. Kwa madhara yake ni makubwa, nguvu kazi inapotea. Kwa sababu tumeletwa duniani tuzaliane. Sasa mnapofanya mapenzi ya jinsia moja hamna tena kuzaliana. Kwa mwanaume unamuita tena mwanaume mwenzio mume, au mwanamke unamuita mwanamke mwenzio mume, si jambo zuri kama kwa maadili yetu ya Kiafrika, lakini hata kwa Mungu pia halipendezi.
Unahisi ni sababu gani iliyompelekea yule kijana kusema kwamba mimi naweza au ni tamaa ya hela?
Au unajua ni tamaa, kutokuridhika na kile unachokipata. Shamuona mtu fulani mbona kafanikiwa akafika pale. Kwa hiyo tuna ile kutaka njia ya shortcut. Kwa kwamba akihisi akichukua ile 500,000, ni kitendo tu cha dakika. Na hicho ndio vijana wengi kinachowaponza bila kujua madhara. Kuna magonjwa mengi sasa hivi. Umeona, lakini licha ya magonjwa we mwenyewe unajishushia utu, hadhi yako. Lakini pia ni kosa la jinai. Hata katiba hairuhusu.
Wewe kama jirani yake sasa hivi umesema yupo hospitali, umeshaenda kumwangalia hali yake iko vipi, anaendeleaje?
Hapana, ni kitu cha kujitakia. Unajua kwanza katuzalilisha hata sisi wanaume. Umeona? Sio wanaume tu, hata jamii kaidhalilisha sasa hivi. Umeona? Kuna vitu kweli ambavyo mtu vikitokea, bwana amepata ajali, amefanya hivi, unajua huyu alikuwa katika upambanaji, huyu alikuwa katika utafutaji. Lakini vitu kama hivyo ni vitu vya kujitakia. Tutasema ni vitu vya kujitakia kwa sababu umeshindwa kusema na nafsi yako. Umeona? Umepata 1000, umepata 2000, ridhika. Inabidi tuwe na uchungu wa maendeleo kwamba huyu kapata hela, kapataje? Ngoja na mimi nifanye kazi niwe kama yule. Sasa sio huyu mwenzio amepata kafanyaje, ngoja na mimi nipite shortcut. Ni kitu ambacho sicho na kina madhara. Kwa hiyo ni kitu ambacho kajitakia.
Uone kama ni ugumu wa maisha ndio umepelekea afanye kile kitu?
Ndio hicho tunachokuja kusema, kutokuridhika na nafsi. Sawa, ugumu wa maisha, jitume, fanya kazi. Kazi zipo viwandani kama hiyo bodaboda ni kazi pia. Kwa hiyo pia unakuta ni kuiendekeza nafsi, kwa sababu unakuta wengine unamwona mtu ana maisha mazuri na siasa, unakuta yule anayeingiliwa labda ndo anatoa pesa anampa mtu. Kwa hiyo kwanza ni nafsi yako, kuridhika na nafsi yani. Hayo mambo mengine yote ila nafsi kuiendekeza. Umeona mwenzio anatembelea gari zuri, mwenzio labda ana elimu au kwao ameshaandaa wazazi wake, wewe na leo kesho kesho kutwa unataka ushindane na yule. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unakuta vijana wengi tunaingia kwenye changamoto kama hizo kutokana haturidhiki.
Kaka, kama wewe ni mtumiaji wa mitandao ya kijamii vizuri, juzi kati ilitokea tukio kama hili hili. Ni star mkubwa tu ambaye anaitwa Dr. Kumbuka. Kuna clip ilisambaa sana ikimuonyesha Dr. Kumbuka anamfanyia mtoto wa miaka 18 kitu kama hicho. Ilisambaa sana tu, na umesema kwamba ni tamaa. Lakini Dr. Kumbuka bwana ni mtu ambaye ana hela zake. Unahisi ni sababu gani ambayo inapelekea hivi vitendo vinazidi kuenea hadi kwa mastaa? Sio star huyo tu, wapo mastaa wengi sana. Unahisi ni kitu gani ambacho kinasababisha kueneza hivyo vitendo vya kikatili, yani mapenzi ya jinsia moja?
Kwa huyo mtu kiukweli mimi sijui, hata hicho kitu sijakiona wala sijakisikia. Ndio kwanza nakisikia kwako.
Unanifunga jamani, kimesambaa sana.
Sawa, mimi sijakiona.
Wewe ni mtumiaji wa mtandao wa kijamii sana?
Hapana, sio mtumiaji sana mitandao ya kijamii.
Basi inawezekana, ila ndio iko hivyo kwamba alimfanyia mtoto wa miaka 18 kigezo kwamba anataka kumsaidia yule mtoto. Wewe ukipewa nafasi ya kuwashauri watu kama hao, utawashauri nini?
Unajua kwanza hiyo yote ni mmomonyoko wa maadili. Umeona? Kwamba naamini katika nchi yetu hii ya Tanzania kuna dini kubwa ni mbili, Uislamu na Ukristo. Katika imani hizo zote mbili hakuna hata imani moja ambayo inataka kwamba kuwe na mapenzi ya jinsia moja. Na ndio maana hata enzi hizo watu waliangamizwa ya Sodoma na Gomora, watu waliangamizwa kwa michezo hiyo hiyo. Kwa sasa sisi tunarudia yale yale, ni vitu ambavyo Mungu hapendi. Kwa hiyo pia ni mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili. Mwingine anafanya zile kwa imani za kishirikina kwamba anaamini akifanya vile atafanikiwa. Ndio hayo niliyosema mwanzo kwamba watu tunataka mafanikio ya haraka, mafanikio ya shortcut. Lakini pia kuna mwingine ana maisha anatumia ile kama ni advantage kwa wasiokuwa na kitu kwa zuri. Unajidhalilisha hata wewe mwenyewe. Hujafa hujaumbika, hiyo moja. Lakini hebu chukulia mfano, wewe unamfanyia hivi mtoto wa mtu. Je, wewe mwanao au ndugu yako au mtu wako wa karibu angefanyiwa kitendo kile, wewe ungejisikiaje? Wewe ungelipokeaje?
Kwanza lazima tupokee vibaya, lakini kama ulivyosema kwamba kuna mazingira ya kishirikina. Wewe unaamini kwamba kuna mtu unaweza kwenda kwa mtaalamu akwambia bwana lazima ufanye mapenzi ya jinsia moja ndio ufanikiwe. Unaamini kitu kama hicho?
Mimi siamini kwamba niende huku nifanye hivi, niende huku nifanye, hapana. Mimi nachoamini kwamba nifanye kazi. Sawa, nifanye. Kwa sababu unaenda kwa mtu anakwambia labda kalete pesa, kalete kia. Unaenda kwa mtu anakuambia anataka utajiri. Yeye mwenyewe pale ulipofika ipo nyumba ya makuti.
Lakini kuna wengine bwana wanaenda wanafanikiwa. Wewe hujawahi kwenda kwa mganga kule?
Ni imani yangu mimi hainiruhusu huko.
Kaka wewe uamini kabisa.
Hapana, mimi siamini. Yaani mimi ninachokiamini mimi ni kufanya kazi, ni kupambana. Sawa. Sasa hata umeenda huko yaani kwamba wewe uamke asubuhi, sawa, umejishughulisha, hujaajiriwa, umejiajiri, umeenda kiwandani, umeenda huko. Tunaona sasa hivi kazi ni nyingi. Umeona kuna masaidia fundi mabarabarani humo, kuna ajira hivi. Kwa kwamba ni wewe mwenyewe kwanza kujitoa, yani acha ile tamaa. Uwezo ukapata 10, uwezo ukafika 10 bila kuanza moja. Sawa, kwa kwanza lazima, na mtu yoyote alofanikiwa akikueleza maisha yake ya nyuma, background yake, ametokea mbali mpaka pale alipofikia. Lakini sisi leo tuna ile unamwona mtu kafanikiwa, kafanyia, na mimi nataka niwe kama yule. Basi wewe lolote unalolifanya, mwingine anaenda mbali, anadhurumu nafsi ya mwenzie, anaua, anafanya hivi ili mradi afanikiwe. Maisha kama haya au mazingira kama tunasikia mitandaoni wapi huko yanatokea. Kwa hiyo kwanza ni kuridhika na nafsi yetu. Kuridhika kwamba mimi nimepata hii 1000 basi ndio ya kwangu. Umeona? Kwa nini mimi nimepata hii hapa? Basi ni kuongeza jitihada katika kazi, kujituma, lakini kuwa na malengo, kuwa na discipline ya pesa. Nimepata 10,000, nimeweka 5,000, 5,000 nafanyia matumizi. Sio nimepata 10,000 naitumia yote kesho. Yaani kwanza uwe na plan. Nafanya hivi, okay. Nikiweka 2,000 kila siku, mara mwezi 60,000, mara miezi 10 600,000, mara mwaka 720,000. Sawa. Kwa mwaka huu kwa siku naingiza shilingi ngapi? 2,000. Kawaida kama unafanya kazi unalipwa 150,000, unaweza ukaibalance kwamba 150,000. Sasa hivi tunaona kuna michezo sijui, unaweza ukainvest kwa design hiyo kwamba baada ya mwaka mmoja, baada ya miaka miwili, labda na kwa mwaka 720,000, miaka miwili na 1,100,000 labda na 800,000.
Nanunua pikipiki inaniingizia kipato cha kwangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo ni hesabu tu ambayo 2000 hii ambayo, lakini 2000 mtu anaidharau. Anataka mpaka iwe nyingi ndo aiweke.
Okay, mtazamaji wa Didas TV, huyu nilikuwa na kaka ambaye jirani wa yule bodaboda, kama ulivyosikia ameelezea kitu ambacho kimemkuta yule bodaboda hadi kufanyiwa kitendo cha kikatili. Ni tamaa kwa vijana wenzangu ambao mnatazama hii story kupitia channel yetu ya Didas TV, naomba mjifunze, tupunguze tamaa pia, tufanye kazi. Mimi niwaambie tu msisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya Didas TV. Vile vile ukinitaka mimi nenda pale TikTok andika official_Liz, utakometisha kinoma noma.